Mrefu sana kwenye ndoa.
Miaka 4 actually.
Okay, sawa, miaka 4. Hamisa anaingia kwenye ndoa sasa hivi ikiwa ni mara yake ya kwanza. Nini neno kwake?
Neno kubwa kwake ni kwamba ndoa sio harusi. Harusi ni sherehe, lakini ndoa sio harusi.
Sio ndoa.
Baada ya sherehe ya harusi ndo ndoa inapoanza, na ina changamoto zake, ina mazuri yake. Ndoa sio kitu kibaya kabisa, it's just how you take it. Ndoa ni kama changamoto yoyote, hata changamoto ambayo mtu anapata kwenye biashara, unavyoichukulia ndo inavyorudisha feedback au outcomes kwako. Kwa hiyo kikubwa ni kumsihi kwamba kunahitaji sana kumshirikisha Mungu, kumwomba Mungu, uvumilivu. Sio wanawake tumeumbwa kuvumilia sana, ndio maana tunazaa. Na kingine kikubwa ni kuwa imara, ku stand for your family and for your husband. Yeah.
Huyo ni Mama Jiji Elizabeth Michael Lulu ambaye ametoa ushauri kwenda kwa Hamisa Hassan Mobetto katika ndoa yake Mr. Stephen Aziz Ki. Lulu ni moja kati ya watu ambao mic za waandishi wa habari zilimfikia na kuweza kuulizwa ana ushauri gani au anazungumziaje ndoa ya Hamisa, kwa sababu kipindi cha ndoa ya Hamisa zile siku mbili tatu, kuna mmoja kati ya shabiki ambaye alimfuata katika Instagram page yake na kuweza kumwambia kwamba una wivu sijui nini, mtu ambaye hukutamani aweze kuwa mke wa mtu hatimaye amekuwa mke wa mtu. Kuna majibu ambayo Lulu aliyajibu na watu wakaona kama vile amepatwa wivu. Sasa baada ya waandishi kumuuliza kwamba ni ipi take yako baada ya Hamisa kufunga ndoa, ushauri aliyoutoa ndio huu ambao umeutazama hapo mwanzoni. Lulu amemwambia Hamisa ndoa sio harusi, kwa sababu watu wanaaminigi zile shamra shamra, na kama ambavyo umeona sherehe ya Hamisa imekuwa ya tofauti tofauti na watu ambavyo wamekuwa wakiona harusi za mastaa wengine, imefana kweli kweli. Kwa hiyo akasema akawe mvumilivu, akamkabidhi ndoa yake Mwenyezi Mungu. Moja kati ya ushauri ambao watu wengi sana wameupenda, nimeona hata baadhi ya comment watu wengi wamevutiwa, wakasema kwamba Lulu akitulia huwa anakuwaga anatoa vitu vya maana, kwa sababu tarehe 16 mwezi Februari ndio siku Hamisa alifunga ndoa. Tarehe hiyo hiyo miaka 4 iliyopita Elizabeth Michael Lulu na mume wake Mr. Francis Majizo walifunga ndoa. Na ukumbuke kwamba Majizo ni mzazi mwenza na Hamisa, walibahatika kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Fantas. Kwa hiyo najua ni kwa nini waandishi walimuuliza Lulu, kwa sababu watu wengi huwa wanaamini kwamba Hamisa na Lulu waga hawaelewani. Kwa hiyo watu walikuwa wanatarajia labda Lulu anaweza kajibu comment ambayo itazidi kuibua maneno mengi, lakini kwa kweli amekuwa mstaarabu, amejibu kitu kizuri ambayo watu wengi wamekipenda. Lakini nimeshangazwa na kuona comment ya dada wa taifa Mange Kimambi hajavutiwa na ushauri aliotoa Lulu kwenda kwa Hamisa na kusema kwamba hawataki ushauri kwa mtu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimdestroy Hamisa, kwa sababu mtu aliyemtoa Hamisa kwa Majei, Hamisa alitujuza kwamba ni Lulu, na Hamisa anadai alipokwenda nyumbani kwao kujifungua ndipo ambapo Lulu na Majizo walianza mahusiano yao. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao walimtoa Hamisa kwa Majizo ni Lulu, kwa mujibu wa Hamisa katika interview ambayo amewahi kufanya na Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange akaona kwamba unashauri vipi sasa hivi kuhusiana na ndoa ya Hamisa, hali ya kuwa wewe ndiye uliweza kumuumiza na kumtenganisha Hamisa na mzazi mwenzake. Ingawa huwezi kujua Mungu ameandaa nini. Mwenyezi Mungu aliandaa Hamisa kuwa mke wa Aziz Ki na Lulu kuwa mke wa Majizo. Kwa hiyo yote aliyopitika hapo kati kati ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa unaamini katika kadar na kudra, basi utaona ni vitu ambavyo vya kawaida kutokea katika maisha ya mwanadamu. Sasa Mange aliandika hivi kupitia Instagram page yake, aliposti ile video ambayo Lulu alikuwa akitoa ushauri na kusema kwamba eti ndoa sio harusi, au kwa vile wewe ulibebwa mzobe mzobe ndio unaona harusi sio issue. Kila mwanamke ana ndoto ya ndoa yake ya kwanza kwenye sherehe au harusi. Wewe ndoa yako uliolewa as if ni ndoa ya tano, yaani mzobe mzobe. Kubali hapo amekupiga knockout. Hatutaki ushauri wa watu ambao walijaribu kutudestroy. Ndicho alichokiandika Mange, kwamba Lulu alieleza Hamisa atambue kwamba ndoa sio harusi kama alivyofanya pale au sherehe. Ndoa ni baada ya yale yaliyofanyika. Maisha ambayo sasa hivi anaishi na Aziz Ki, ile ndo ndoa yake. Kwa hiyo sherehe, watu wamekula, wamekunywa, wamevaa nguo 10, umefanya nini, vile ni vitu vya kupita tu, ila maisha ni yale ambayo utakwenda kuyaanza baada ya zile shamra shamra za sherehe. Ile ndo ndoa yako sasa, inabidi uizingatie. Kwa hiyo ndio ulikuwa ushauri wa Lulu. Mange anasema kwamba hapana, kwa kuwa wewe ulibebwa mzobe mzobe ndio unataka kumwambia eti mtu oh, ndoa sio sherehe, sio harusi, kwa sababu Lulu Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Lulu hakufanyaga sherehe kwenye harusi yake. Ndoa yake walihudhuria watu wachache sana. It was 2021, mwaka ambao tayari corona ilikuwa ishaingia, kwa sababu moja kati ya sababu ambayo aliwahi kuisema kulikuwa kuna corona. Kwa hiyo asingeweza kuinvite watu wengi kuja kusherehekea katika harusi yake. Lakini watu wengine wanaamini kwamba tayari sisi tulikuwa ni moja kati ya nchi ambazo tulikuwa hatuna maambukizi makubwa kiasi hicho. Kwa hiyo angeweza tu kualika watu wengi katika shughuli yake. Lakini Lulu harusi yake pia haikuwa imetangazwa kama hivi harusi ya Hamisa, sijui itakuwa hivi itakuwa hivi. Ni pap, tunaona tu Majizo na Lulu wameposti picha zao za harusi, watu wachache waliohudhuria. Kwa hiyo watu walitarajia kwa ukubwa wa jina lake Lulu, mwigizaji ambaye amekuwa akifahamika muda mrefu, watu wanampenda na ana urafiki mkubwa na mastaa mbalimbali, basi shughuli yake ingekuwa pambe kweli kweli, pengine labda ingefunika ya Hamisa. Kwa hiyo ndio maana Mange akamwambia, kwa kuwa wewe ulibebwa mzobe mzobe, hawakuhudhuria watu kwa sababu alionekana baba yake Lulu, mama yake Lulu na ndugu ambao wengine tulijuzwa walikuwa ni ndugu upande wa mume wake. Kwa hiyo wengine wanasemaga ndugu upande wa mume wake hawakuhudhuria, sijui nini. Unafahamu maneno ya mitandaoni huwa hayakosi, ni mengi, kama ambavyo umeona upande wa Azizi hata pia kelele upande wao zimekuwa nyingi, oh mama yake kataa, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mange ndo akamchamba hivyo Lulu, akasema kila mwanamke katika ndoa yake ya kwanza huwa anatamani afanye shughuli kweli kweli, pata shika nguo kuchanika kama ambavyo imekuwa shughuli ya Hamisa. Lakini Lulu aliolewa kama vile ndoa ya tano, akimaanisha kwamba ndoa ya tano yani unakuja tu unachukuliwa jioni, tunakunywa zetu chai na mandazi, huyo unasepa na mume wako, kwa sababu watu wameshachoka kukuona kwenye macho yao kwamba unafunga ndoa, na hata wewe unakuwa una ile aibu kwamba mimi nitakuwa nahesabiwa ndoa kila siku. Kwa hiyo unaamua kufunga ndoa tu ile ya kawaida kabisa ambayo haihitaji watu wengi. Baadhi ya watu wamemsema Mange wakasema, wewe hunaga dogo, hunaga zuri wala baya, mbona Lulu ametoa ushauri mzuri tu ambao watu wameufurahia, kwa sababu watu wengi wanaamini ndoa ni uvumilivu. Mange sasa akaja na huo walaka, wanawake nyinyi wa Tanzania mwelewi, mmekaraga tu kuvumilia. Akamposti Hamisa na kuambatanisha na ujumbe ambao ulileta maneno kidogo, akimaanisha utavumilia mpaka lini? Mume anaweza kuwa chakaramu eti umekaa unavumilia. Sasa ngoja leo nikupe ushauri mdogo wangu, maana sipendi mno jinsi wanawake wanaambiwaga wawe na uvumilivu wa, kuna neno fulani ambalo sio zuri akalitumia kwenye ndoa. Wanawake mkiolewa, uvumilivu ndio unahitajika, ila uvumilivu ambao unampendeza Mungu. Kwa mfano, magonjwa, mume kapata stroke, vumilia. Sijui mume kapata ukilema, vumilia. Mume kafukuzwa kazi, mnapitia kipindi kigumu, vumilia. Sio janaume linaenda kuwa na mahusiano nje, linazaa nje, linalala na house girl, kutwa linarudi nyumbani saa 10 usiku, linakuwa abuse emotionally and physically. Hapana, usivumilie huo upuuzi. Hamisa, Azizi akifanya hayo niliyoorodhesha, toka kwenye ndoa hata wiki ijayo, dada yako nitakusapoti. Tutacheza harusi nyingine, sio shida zetu. Mi sipendagi wanawake wa Tanzania kuto kuvumilia maujinga kwenye ndoa kisa uonekane umeolewa. Ndoa inatakiwa ikuletee furaha na amani kwenye maisha yako. Kama haikupi hivyo vitu, toka. Mimi dada yenu, hakuna sehemu napata amani ya roho kama shemeji yenu. Sasa akaendelea kuelezea kwamba yeye moja kati ya sehemu ambayo huwa anapata furaha ni mume wake, kwa sababu Mange pia ana ndoa. Anasema mume wake ndo huwa anampa furaha sana. Hata kwenye mitandao watu wakimvuruga, shemeji yetu mume wake anakuwa anampa furaha. Kwa hiyo anaona kabisa yuko sehemu sahihi. Hichi alichokiandika Mange ni kitu ambacho alikitoa ushauri ambao aliutoa Wema. Akaambiwa ni ushauri gani unampa Hamisa, akamwombea nini na nini, lakini akamwambia akiona ana furaha atoke. Watu wakaanza kumtukana. Yaani wewe baadaye umwambie mtu avumilie, unasema atoke. Kwa hiyo Mange anaungana na ile kauli ya Wema, lakini haungani na kauli ya Lulu kusema kwamba vumilia vumilia, ila akaeleza vipo vitu vya kuvumilia, sio kila kitu unaweza kuvumilia. Sijui wewe kwa upande wako unauonaje ushauri ambao ametoa Lulu? Ni mbaya kama ambavyo Mange ameweza kumcrush, au wewe unaonaje? Tupe komenti yako na mtazamo wako.